Kisa cha Alinacha. Karibu katika Storytell ndani ya Hastenic Production. Twende sawa. Watu wengi hupenda sana kusema kuwa si bure hizo ni ndoto za Alinacha, hali ya kwamba hawaelewi kisa chake na chanzo cha ndoto hizo ni nini. Hapo kale paliondokea mtu mmoja aliyekuwa na wana wawili, ambaye mmojawapo katikati ya hao alioitwa Alinacha na nduguye, ambao mara baada ya baba yao kufa kwa ajili ya uzee aliwaachia kila mmoja kiasi cha fedha riale 100. Ama kwa hakika fedha hizo zilikuwa ni nyingi sana kwa wakati huo, na Alinacha alipoona kuwa fedha ni nyingi kiasi kile hakujua hata namna ya kuzitumia. Walakini baada ya kufikiri kidogo akakata shauri kufanya biashara ya kununua na kuuza vyombo vya glasi. Siku moja alikwenda akanunua bidhaa za riale 100 ambacho ni kiasi chote alichokuwa nacho, na baada ya kuzitia katika kapu kubwa akaenda nazo kwenye pembe ya ukuta mmoja mkubwa wa barabara moja kuu iliyokuwa ikipitiwa na watu wengi. Ijumaa moja wakati alipokuwa amekaa pale na bidhaa zake, alianza kuwaza, rasilimali yangu yote nimeitia katika bidhaa hii ya glasi tupu, bila shaka nitaiuza kwa bei ya riale 200. Kwa fedha hizo nitakazozipata nitanunulia tena bidhaa zingine za aina hii ambazo nazo nitaziuza kwa riale 400. Nitaendelea kufanya hivyo mpaka nitakapopata utajiri mkubwa sana wa kuniwezesha kuanzisha mtaji mkubwa wa biashara ya almasi, lulu na mawe mengine ya tunu. Kwa utajiri nitakaopata nitanunulia kila aina ya vitu vya tunu na anasa na kisha kuviuza. Kwa faida kubwa nitakayoipata nitanunua nyumba kubwa ya kifahari iliyojaa wajakazi watakaoningojea mbele ya nyumba yangu, huku wakishikilia farasi wangu aliye na hatamu za dhahabu na tandiko la zari la thamani kubwa. Kila siku nitakula vyakula vya namna namna vilivyotayarishwa kwa mapishi ya hali ya juu, na nitakunywa divai ghali sana inayopatikana kwa nadra wakati huku nikitumbuizwa nyumbani kwangu na wagani mashuhuri wenye sauti za ajabu watokao sehemu mbalimbali za nchi za jirani. Baada ya muda, wagani wote mashuhuri wa kike na wa kiume nchini watafika mara kwa mara kwangu kunitumbuiza na kunistarehesha. Baada ya muda si mrefu, fedha zangu zitatimia lukuki, na hapo nitawaajiri watu mashuhuri waende wakanitafutie msichana mzuri kutoka katika mabinti wa wafalme na mabinti wa mawaziri mashuhuri ni kwa ajili ya kumwoa. Labda nitamposa binti ya waziri mkuu, kwani nasikia kuwa uzuri wake hauna kifani. Ila kupeleka tu mjumbe wa kuniposea, nitamtunukia waziri mkuu zawadi ya fahari ya thamani ya riale 1000 za dhahabu safi asli. Na kama ataonesha kusitasita au atakataa, nitamchukua binti wake kwa nguvu. Kisha nitamnunulia binti huyo wajakazi 10 vijana wa kumhudumia na kumsimamia. Mimi mwenyewe nitajipamba kwa lebasi ghali za fahari na vito vya tuno. Wakati nitakapompanda farasi wangu na kupita njiani kuelekea kwa waziri mkuu, huku mbele nikiongozwa na watumwa wangu na nyuma nikiandamwa na watumishi wangu, watu watakuwa wakiniinamia kwa heshima na kuniamkia kwa unyenyekevu na kuniombea dua na kunisifu. Nitakapoingia katika kasri ya waziri, atanyanyuka na kunipokea kwa heshima, kisha atanipisha nikalie kiti chake na yeye mwenyewe atakaa chini ya miguu yangu. Hapo wawili wa watumwa wangu watamwekea miguuni pake mifuko miwili, kila mmoja umejaa riale 1000 za dhahabu safi asli. Mmoja nitampa kama mahari ya binti yake na wa pili utakuwa ni zawadi ya kumthibitishia umuhimu wa thamani yangu. Lakini nitakuwa kimya, na kwa kila maneno 10 atakayoniambia mimi nitamjibu kwa maneno mawili tena ya mkato. Halafu nitarejea kwangu. Wakati kila mmoja wa jamaa ya mke wangu atakaponitembelea, nitamnunulia joho la heshima ya gharama kubwa na nitampa pia zawadi za dhahabu. Akiniletea zawadi yoyote, mimi nitairudisha ilikotoka ili ajue jinsi nilivyokuwa na kiburi pamoja na majivuno. Mimi mwenyewe nitachagua siku ya kufanya harusi yangu na gharama zote za sherehe zitakuwa ni juu yangu. Usiku wa harusi nitavalia joho moja kati yale majoho yangu ya thamani kubwa, huku nikizungukwa na wageni walioalikwa rasmi kuhudhuria tafrija hiyo niliyoiandaa. Wakati wote huo nitakuwa nimeegemea mito mikubwa minene inayonakshiwa na nyuzi za zari na hariri. Sitageuka kushoto wala kulia, ila kwa maringo makubwa nitatazama mbele tu. Bibi harusi atakapoletwa mbele yangu akiwa amevalishwa nguo za hariri na amepambwa na vito vya tunu huku amefunikwa gubigubi kwa shuki yangu la hariri, sitamwangalia hata.
Wasichana watakaomsindikiza watanisihi wakisema, "Sayidi wetu, mbele yako kasimama mkeo mtumwa wako anayesubiri kumfanyia hisani ya kumtupia jicho la huruma." Wakisema hivyo, wasichana hao watajibonga mbele ya miguu yangu na kunipigia magoti wakibusu sakafu. Hapo nitamtupia mke wangu jicho la dharau na kuendelea kutazama kwingine. Halafu watamwongoze mpaka chumbani kwa kulala. Baada ya muda nitanyanyuka kwenda kubadili nguo zangu kwa kuvaa joho jingine laini la tahamani. Hapo nitamwamuru mmoja wa watumwa wangu aende akaniletee sarafu 500 za dhahabu ambazo nitawamwagia waliomsimamia mke wangu, kisha nitaingia kwa maringo chumbani kwa mke wangu. Nitakapokuwa naye peke yangu nitamwangalia tu, wala sitamsemesha. Hapo mamia ataingia ndani, kisha atalibusu paji la uso wangu akisema kwa unyenyekevu, "Saidi wangu, nakusihi mtazame mjakazi wako anakusubiri kwa hamu, mwonee huruma kwa kusema naye japokuwa neno moja ili utibu moyo wake uliojaa huzuni." Sitamjibu. Hapo atajiangusha chini na kuanza kuibusu miguu yangu akisema, "Saidi wangu, mjakazi wako si mzuri tu wa sura, bali ni mwanamwari ambaye bado hajaonana na mwanaume. Tafadhali, niko miguuni pako na kusihi msimnyamazie na kumtesa hivyo, ama sivyo atapoa na majonzi mengi." Hapo mama mkwe wangu atanyanyuka, atanimiminia divai katika bilaro, kisha atamkabidhi binti yake aniletee. Binti waziri atapiga magoti mbele yangu na kunipa hiyo bilaro. Lakini mimi ambaye wakati huo wote nimekaa na kuegemea mito mizuri minene inayonakshiwa na nyuzi za zari, sitamwangalia wala kumjali. Kwa sauti ya unyenyekevu na ya kutetemeka, mke wangu atasema, "Sayyidi wangu, nakusihi pokea hii bilaro kutoka mikononi mwa mtumwa wako." Lakini sitamjali, bali nitatazama kwingine na kubaki kimya. Baada ya muda ataielekeza ile bilaru mdomoni mwangu akiendelea kunisihi ninywe, lakini nitausukuma mkono wake na kumpiga teke la nguvu. Hapo Alinacha alipokuwa akisema hivyo bila kujijua, akalipiga lile kapu kubwa lililokuwa na vyombo vya glasi vyenye thamani kubwa, lilijaa bidhaa lukuki na kuvunjilia bali kila kilichokuwemo mle ndani. Kumbe yote hayo yalikuwa ni mawazo tu na wala hakuuza hata chombo kimoja. Na kwa kuwa kila alichokuwa nacho mle ndani kilivunjika tikitiki, na kwa kuwa tayari alikwisha tumia riale zote ambazo ndizo zilikuwa ni ngama yake, akarudi kuwa maskini zaidi alivyokuwa. Funzo: tunaishi kwa mifano. Huenda maisha yako unayoishi au ninayoishi yanahusika na mfano huu. Tafakari. Asante kwa kuwa nasi ndani ya Hastenic Production. Usisahau kupita na pale YouTube kisha kulike, share, comments na kusubscribe channel yetu.